Hatimaye tumemjua rasmi baba wa mtoto wa AuntEzekiel, jambo ambalo watu wengi walikuwa wakitamani sana kuweza kumuona Mr. Kusa mwenyewe. Sasa AuntEzekiel ameweza kumtoa mtoto wake nje baada ya kutimiza siku 40 na kutuonyesha Bwana Kusa. Najua kuna mengi ambayo mmekuwa mkijiuliza na mkitamani kuyafahamu kutokana na Auntie ambavyo alikuwa akitutukana, akitusema katika mitandao. Lakini kilichonileta kwa sasa ni jambo la Wema Isaac Abraham Sepetu kushindwa kuhudhuria katika shughuli ya rafiki yake kipenzi AuntEzekiel. Swali ambalo limeibua mambo mengi sana katika mitandao na imekuwa gumzo. Kwa nini Wemasepetu hajaonekana? Kwa nini Wema hajaonekana? Kuna nini kati ya Wema na Auntie? Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Sasa taarifa ambazo tumepenyezewa inasemekana kwamba wawili hawa tayari wameshaingia tena katika mgogoro, ni kwamba hawaelewani kwa mara nyingine tena. Wema na Auntie wamekuwa ni watu fulani ambao wanaweza wakakaa miezi miwili wakapatana, alafu miezi mitatu wasisemeshane. Wakaja wakapatana miezi mitatu, miezi miwili wasisemeshane. Inakuwa ndo maisha yao, kitu ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza, urafiki wa kweli huwa hauendi hivyo. Urafiki wa kweli mtapendana, yani mtakuwa sawa. Ni kweli hamwezi kuwa mkawa sawa siku zote, lakini kuna tofauti zinatokea, lakini si hizi za mtu kushindwa kutokea katika matukio muhimu ya rafiki yake. Tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, Auntie ndio rasmi alikuwa akimtoa mtoto wake nje ambaye anafahamika kwa jina la Norman, mtoto wake wa kiume. Watu mbalimbali, mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo ya 40 ya kumtoa mtoto wake nje, lakini rafiki yake wa karibu hatukumuona, Wemasepetu. Swali likawa sasa, Wema yuko wapi? Komenti kwenye mitandao zimekuwa nyingi, oh, labda atakuwa na shuti karma. Ye kila siku ana shuti karma, mbona kwenye matukio mengine anaonekana? Yeye kwenye matukio watu wake wa karibu siku hizi Wema amekuwa ni mtu wa kujitenga. Basi wengine wakatia chumvi, oh, unajua ule mwili wake hata akivaa dera halimkai vizuri, ndio maana anaogopa kwenda kwenye shughuli za hivyo. Jamani, hivi kweli mbona Wema bado ana kabode, ingawa amekonda, lakini si kwamba eti hawezi kuvaa nguo. Kuna sababu, watu wakawa wanajiuliza kwamba kuna sababu. Sasa unadhani ni vizuri Wema ambavyo amekuwa akijitenga siku hizi kuwa karibu na watu wake, kwenda kusupport matukio ambayo yanatokea kwa watu wake? Kama unakumbuka katika msiba mama yake Petiti, Wema hakuonekana, yakaibuka mapya, yakazuka mengi kati ya Wema na Petiti. Kwa nini Wema hajaenda kumsupport Petiti katika msiba mama yake? Lakini pia hapo katikati palikuwa pana event ilikuwa inaitwa Beautiful Elegance ambayo iliandaliwa na Jacqueline Mengi, kina Millen Magese, kina Faraja Nyalandu waliokuwa mamisi, lakini Wema hakutokea tena ile siku ya event. Mara watu wakasema hana gauni sijui nini. Haya, sasa tumekuja kwa AuntEzekiel, Wema tena hajaonekana. Sherehe imefana, hata kutokuwepo yeye hakujazuia jambo lolote. Sherehe imefana, imeenda vizuri, tumemjua baba wa mtoto, matukio mengi yametokea. Swali linakuja, kwa nini Wema anajitenga? Ndipo ambapo kuna mdaku mmoja akasema hapana, sio Wema kujitenga, Wema na Auntie wana kama kutokuelewana tena, hivi karibuni wamekuwa hivyo. Nakumbuka ni kama miezi michache iliyopita, kipindi cha kampeni kama unakumbuka, walipatanishwa. Nakumbuka hiyo siku Petiti pia alihusika kuwapatanisha. Sasa vipi tena wamekuja kukosana? Chanzo ni nini? Kwa sababu kama ukifuatilia kwa ukaribu, hata Auntie alipojifungua Wema hakuweza kushow love kwa kumtakia heri, kumpongeza, hakuweza kuposti hivyo, ila alimuwish tu katika kumbukizi yake ya kuzaliwa ile mwezi wa 11, alimpongeza tu, akamposti Auntie akamtakia heri. Lakini kwenye kusema kwamba Auntie amejifungua, watu wanamposti, wanamuombea, wanampongeza, wengine wanampa pole kwa sababu Auntie amejifungua kwa operation, alichanwa kwa kisu. Kwa hiyo hakuonekana Wema kufanya vile. Wengine wakasema oh, Wema ana wivu ni kwa sababu Auntie amepata mtoto. Ni kweli kwamba Wema anaweza akamwonea wivu Auntie kupata mtoto? Mbona hata mtoto wake wa kwanza walikuwa karibu sana kipindi amejifungua mtoto wa kwanza ambaye amezaa na Mose Iyobo yule Kuki. Kwa nini huyu Wema aje amuonee wivu? Ni kitu gani? Umeona? Kwa stories zikawa nyingi sana, lakini hapo katikati pia baada ya Auntie kujifungua, Wema alionekana ameshow love kwa Ruby, ameposti ngoma ya Ruby, na kama ambavyo unafahamu AuntEzekiel na Ruby ni kwamba moja kwa moja kuelewana kwao kutakuwa mtihani, kwa sababu wote wamezaa na mwanaume mmoja, na stories zinasema kwamba Auntie alimuiba Kusa kwa Ruby na ndiye amekuwa mzazi mwenzie kwa sasa. Wema alivyoonekana kushow love kule kwa Ruby, story tena zikaanza kwamba mnaona Wema ameanza kumpiga Auntie matukio. Wema hakuwaga ni mtu wa Sapoti Ruby, sijui kumposti kumpongeza, hapana. Sasa sijui alifanya vile ili kumuumiza anti, mimi ni hatufahamu, lakini stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao. Wengine wanasema Wema ana roho mbaya, Wema ana wivu, yeye kila siku anashuti tu karma, lakini yeye mitihani inapompata watu wamekuwa wakimkimbilia, wanaenda kumsupport. Kwa nini amekuwa na tabia kutokusapoti wenzie? Swali linakuja kwamba na kama wamekosana anti na Wema, ni kitu gani ambacho ndio chanzo cha kukosana kwao? Ni nani ambaye amewakosanisha? Ni kama wamekosana wao, ni tatizo ni nini? Kwa sababu unakumbuka mwaka 2019 walitunzanaga hadi magari, kama unakumbuka, anti akamtunza Wema gari, Wema akamtunza anti duka, kila mmoja katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Lakini ile mwaka 2020 mwanzoni tu wakatofautiana, wakawa hawaelewani, na stories zikawa zinasema kwamba chanzo cha kutokuelewana kwao ni mwanaume, kwamba kuna danga limeleta mtihani hapo katikati. Na hata walivyopatana, walipoulizwa kwamba chanzo kilikuwa ni nini mpaka nyie kugombana kwenu, hawakuwahi kuweka dhahiri, wakasema sisi pia tu ni binadamu tunakosana, msio mnachukulia maisha ya ustana, sisi ni watu sijui nini, wakawa wanajisemesha vile. Lakini ukienda mbele ukirudi nyuma, wamekuwa ni watu ambao kila kukicha wanaibua mapya. Leo utasikia hili, kesho utasikia hili. Lakini sasa mjadala mkubwa ambao unaendelea katika mitandao ni Wema kutokusapoti wenzie kwa sasa hivi, kwa sababu hajaonekana katika shughuli ya AuntEzekiel. Ni kwamba anti hakumwalika au chanzo ni Ruby, Wema alivyomsapoti Ruby ndio maana labda anti hakumwalika Wema. Hapo pia watu wamekuwa wakijiuliza, wanakosa majibu. Sasa kwa upande wako utuambie, unadhani tabia ambayo ameianzisha Wema ya kutokusapoti wenzie ni tabia nzuri, au kwa upande wako unachukuliaje? Kwa sababu chanzo kabisa cha ndani cha kukosana kwao kimekosekana, yaani kwamba ni tatizo ni nini mpaka wamekosana, lakini stories zinasema kwamba wamekosana, na sisi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kipo katikati ya Wema pamoja na AuntEzekiel, ambacho ndio imekuwa sababu hata ya kutokumuona Wema ameenda kumsupport Auntie katika shughuli ya 40 ya mtoto wake, kwa sababu tuliwaona mastaa wengi ambao walijitokeza kwenda kumsupport Auntie, na Auntie amekuwa ni mtu ambaye huwa anasupport wenzie katika shughuli za watu tofauti tofauti, tumekuwa tukimuona anajitokeza. Vipi sasa Wema yeye kuto kumsupport rafiki yake? Na unaona kabisa waga ni marafiki wakubwa kabisa. Nakumbuka walipatanishwa na Petiti alihusika, lakini hata Petiti na Wema sasa hivi sijui ndo wamechuniana kabisa, kwa sababu baada ya msiba mama yake Petiti, Petiti akaa na comment kwa watu, oh, ndo nimekujua rafiki mzuri, kuna watu nilikuwa nawakumbatia kumbe sio ndugu zangu, sio marafiki, sijui ni wanafiki, sijui nini. Haya, ikaonekana kwamba eti ni Wema. Kwa mambo yamekuwa mengi sana, watu wanaendelea kujiuliza huu unafiki wa Wema watu ambao wamekuwa wakiusema uko vipi, ukijumlisha na issue ya juzi ya Lulu kwenda kuhojiwa maswali mazito mama yake Kanumba, mpaka Lulu kuchukia kufuta posti za Wema na kumunfollow. Kweli huo unafiki basi labda utakuwa umefika kiwango cha juu. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nitarejea hapa na story ya AuntEzekiel na Kusah kwa upana, kwa sababu kuna mapya ambayo yameibuka katika mitandao. Wataka kujua ni yapi kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuyaona hayo mapya na mazito ambayo yamekuwa yakizungumzika. Kwa hiyo usiende mbali. Kwa heri.